Chapter number 30 and verse number 8. And today I want to share the message of the Lord entitled Highway to Recovery. Highway to Recovery. I want to encourage everyone that is listening, anyone that is following us online, them that are here in the house of the Lord. I want to tell you that God is a God of recovery. No matter the challenges and the trials that you are going through, we serve a God that is able to recover all that you've lost. I want to hear a big amen. The Bible says in 1 Samuel chapter number 30 and verse number 8. 1 Samuel chapter number 30 and verse number 8, the Bible says, And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. I want to encourage you, brethren, in the name of the Lord Jesus. I want to encourage and motivate your faith that no matter what is around you, no matter the challenges, no matter the trials, no matter the pains, we serve a God of recovery. And you are going to recover all. Not only a halfway, but you are going to recover all because Jesus is ruling. Hallelujah. And the Bible says, David inquired of the Lord. Wakati huu Daudi mtumishi wa Mungu walienda vitani na jeshi lake lote. Walipoenda katika vita, wakaenda wakapigana, wakashinda maadui. Waliposhinda maadui, wakarudi na ushindi mkubwa sana. Lakini walipofika katika mji wao wa Ziklag, huu mji waliokuwa wameuacha, wakapata kwamba maadui wengine waliwashambulia walipotoka na wakavamia mji wa Ziklag. Na ule mji wa Ziklagi ulipovamiwa, wakachukua mateka wanawake na watoto na mali na mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Walipochukua hivi vitu vyote, wakavichukua mateka, wakachukua pamoja na wake wawili wa Daudi na wakawachukua mateka, na wanaume waliomzunguka Daudi wakainua sauti zao wakilia, wakataka kumpiga mawe. Biblia inasema, lakini Daudi akajitia nguvu ndani ya Mungu wake, na alipojitia nguvu, wanaume waliomzunguka walilia, wakawa wana sauti ya kulia tena, maana walikuwa na uchungu. Walimwambia, si ni wewe uliyetupeleka vitani? Si ni wewe uliyetutoa kwa boma zetu tukakufuata wewe? Angalia madhara tulionayo. Lakini maandiko yanasema wakati ule Daudi amepoteza vyote, akamuuliza Mungu, nifuate hili jeshi, na kama nitafuata itakuwaje kwangu? Kuna watu ambao wako katika hali hiyo, wamepoteza vitu katika maisha. Kuna kitu kimekuondokea na uko mbioni, ukiuliza Mungu, nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi? I have a good message for you. Inquire from the Lord. And I want to motivate you. You shall recover all. You shall overtake the troops of your enemy. Mahali chochote kimefichwa na ni chako, you shall overtake in the name of the Lord Jesus. And after overtaking, you shall have a full recovery. I want to tell you, brother and sister in the Lord, you shall not lose all. You shall recover all. Turn to your neighbor and tell them, you shall recover all. No matter the loss, but you shall recover all. Make sure your neighbor is saying something. Hallelujah.
God is a God of recovery. I want you to say, my God is a God of recovery. Everything in this life you need to know, everything in this life will be recovered. Your peace will be recovered. Your financial status will be recovered. Your lost job will be recovered. The peace that you have lost will be recovered. Your effort will be recovered. Anything that has bypassed you in the past, by grace of God, you shall recover all. Listen to this. There is no recovery without a man or a woman in action. Hallelujah. You need to take some action. You need to arise and say, I demand a full recovery of my destiny. I demand a recovery of my health, a recovery of my peace, a recovery of my business, a recovery of my career. Anything that you lay before the Lord, it shall come to be recovered in full. Hallelujah. In 1 Samuel chapter 38 and verse number 18, you can write down. So David recovered all that the Amalekites had taken and rescued his two wives. I want to encourage you in the two remaining months of the year, the year 2020, God spoke to us that it shall be the year of increase. But we have seen a decrease in some areas of our lives. But I want to encourage you, be thou motivated and know God is in a mission, is in a mandate of recovering your destiny. Anything that has been taken away from you, anything that has lost is bearing from your pathway, God is in the mission of recovering it for you and for me. Can you shout a big amen? The Bible says in 1 Samuel chapter number 38 and verse 18, so David recovered all. So Raphael recovered all. I want you to mention your name. So everybody say so. David, mention your name. So David recovered all. I want you to lift up your right hand and say, in the name of Jesus, I, Raphael, I will recover all. I will recover all in Jesus' name. And because we are in a highway to recovery, that is the topic that I'm sharing today. I want to tell you there are ways to recover. Number one, turn to God through prayer and fasting. Hallelujah. You shall recover through turning to God in prayer and in fasting. Why prayer and why fasting? Jesus was challenged by the disciples and they told him, Master, we have found some people casting out demons in your name, but the demon was not going out. What was the challenge? What was the reason? And Jesus told them, there are demons that will not go except by prayer and fasting. Hallelujah. Kuna hatima. Ikiwa hatima yako ni kubwa sana, ikiwa kesho yako ni kubwa sana, utapitia vita kubwa sana, nawe utahitaji kuomba na kufunga kwa sababu ya hiyo kesho kubwa. Tell your neighbor, through fasting and praying, you shall recover. In the book of Isaiah chapter 58 and verse 6 through verse 8, the Bible says, rather, listen, rather, is not this the fast that I've chosen to loose the bonds of wickedness and to undo the bands of the yoke, to let the oppressed go free, and that you break every Enslaving yoke. In fasting, you break chains and yokes. Hallelujah. Behind every struggle, there is a yoke. Kutokana na kila kung'ang'ana, kuna minyororo na kuna ngome fulani. Kutokana na kung'ang'ana kwa aina yeyote ile, kuna nira inayofunga na kuzuilia mtu. Lakini kwa kuomba na kwa kufunga, minyororo itakatika na nira za adui zitavunjika. Leo hii unaweza ukarejeshewa kile ambacho kimechukuliwa na mateka na adui utakapoanza kwa maombi na kwa kufunga. Maana kufunga kuna nguvu zake. Hauwezi ukajinyima maji na chakula, iwe ni mchana ama ni usiku, na ukabakia vile tena. Mungu anazungumzia mfungo anaoruhusu. Kiswahili inasema si hii ndiyo saumu Bwana aliyoichagua, kulegeza viuno vya wafalme, kufungua nira za waliofungwa, ili wawe uhuru, watembee na uhuru, watembee bila kufungwa tena. Saumu aliyoichagua Bwana ni ya kuwafungua mateka walio kizuizini, walio chini ya utumwa wa giza, wafunguliwe. Kwa hivyo wakati ule umeanza maombi ya kufunga na kuomba, kuna nira zitavunjika, kuna prisoners watafunguliwa, kuna ideas zitafunguliwa, kuna maono yataachiliwa huru. Tushangilie Bwana kwa makofi wapendwa. Hallelujah. Listen to this. Wakati ule Isaia alipoandika 58 verse 6 kuhusu maombi ya kufunga anayo yakubali Mungu, verse 8 inasema hivi: baada ya kufunga, kila mtu asikie, baada ya mfungo, baada ya saumu anayoikubali Bwana, haya ndiyo matokeo. Mstari wa 8, Isaia 58 verse 58 verse 8 inasema, then shall your light break forth like the morning, and your healing, that is in brackets, your restoration and new life. Wakati ule umeingia katika ulimwengu wa kiroho, umeanza kufunga na kuomba, kuna nuru itaachiliwa katika barabara zako. Nataka watu waseme amina. Kataa roho ya uzito na useme amina. Wakati ule umeanza kufunga na kuomba kwa sababu ya urejesho wa kitu fulani maishani mwako, wakati ule tu umeanza maombi ya kufunga, kuna nuru ya ajabu inaachiliwa. Hiyo nuru inapasua miamba, hiyo nuru inatokea kama jua la asubuhi. Hiyo nuru ya Bwana inaondoa giza yote ya maisha yako. Kwa hivyo kufunga kuna nguvu zake, na Biblia inasema it shall spring forth speedily, your righteousness, that is in brackets, your rightness, your justice, your right relationship with God shall go before you, conducting you to peace and prosperity, and the glory of the Lord shall be your guard. Hallelujah. Verse 9 inasema, then you shall call and the Lord will answer. You shall cry and he will say, here I am. I want to motivate you. Leo hii kila mtu ana kitu anapitia katika maisha haya. Upende usipende, kuna ngome, kuna nira, kuna maisha unataka uyashinde.
Lakini umejaribu na kila unapojaribu kuna kuteleza. Amua leo hii na uamini kwamba utaanza safari ya kurejeshewa maisha yako yote, amani yako yote, baraka zako zote, ushindi wako wote, wala sio nusu, wote. Amen. Na maandiko yanasema kwamba nuru ya Bwana itakushukia. Kitu cha kwanza nimekuambia, turn to the Lord in prayer and in fasting. Na ukitaka kuchunguza vizuri, angalia kile kilichofanyika wakati ule wana wa Israeli walifunga siku 3 wakiwa wameambiwa waombe na Esther na Mordekai. Ile sheria ya mtu anaitwa Haman aliyeitoa ya kuangamiza Wayahudi wote, hiyo sheria ilibadilika baada ya maombi ya kufunga ya siku 3. Wana wa Israeli wakafunguliwa. Mordekai hakwenda kwa mlingoti, ikabadilika. Maombi ya kufunga na kuomba inarejesha hatima yako, ina restore maisha yako. Waisraeli walikuwa wauliwe, lakini baada ya kufunga na kuomba kukawa na a recovery. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri mahali popote ulipo tu. Haleluya. Mwambie Bwana asante, maana nimetambua ya kwamba niko katika barabara ya kurejeshewa. Na mimi nataka nikuambie, ndani ya Mungu hakuna kupoteza. Ndani ya Mungu, kaka, dada, hautapoteza miaka yako, hautapoteza bidii yako. You are going to recover everything. Hata kwa nyumba yako, kama kuna kitu unaona kwamba hiki kingekuwa kifanyike kwa njia hii na bado hujaona matokeo, amini Bwana for a full recovery. Mungu akianzisha kitu atamaliza, maana umeanza na yeye, usiogope. Kitu cha pili, the second thing to do while you are on the highway to recovery, understand these things and your life will never be the same again. Number two, through decrees and declarations. Through decrees and declaration. Kupitia kutangaza na kutamka mambo, kuita vitu. Haleluya. Wakati ule umeanza kudecree na kudeclare, kuna vitu vinazaliwa. Geukia aliye karibu muulize kwamba are you getting blessed? Then shout a big amen. Hallelujah. What is a decree? A decree is an official order that has force of law. It is an official order that has a backing of the force of the law. Decree ni nini? Ni tamko ambalo ama ni amri ya kiofisi iliyo na nguvu ya sheria. Ukisoma kitabu cha Job number 22 and verse number 28, inasema, thou shalt also decree a thing and it shall be established unto you, and the light shall shine upon thy ways. Utatangaza jambo nalo litatimia. Kwa hivyo kama haujatangaza haijatokea. Kwa hivyo kama haujatamka jambo, anza kutamka. Decree na declaration itatumika kurudisha hatima yako. While you are on the way to recovery, you need to exercise the power of decrees and declarations. You must decree and you must declare. Job 22 verse 28, and thou shalt also decree a thing. The Bible is not specific on what we ought to decree.
Biblia haijasema utatangaza nini, lakini inasema utatangaza jambo. Ni jambo gani mama ambalo unatamani Bwana akufanyie? Ni jambo gani mzee unamwamini Bwana akufanyie? Ni jambo gani kijana unaaminia Mungu akutumikie likatimie? Mwamini Bwana, na kutoka leo anza kutamka hilo jambo. Kwa mfano, ikiwa unaamini Mungu utasoma uwe daktari, anza kujiita daktari so and so. Nataka watu wapige makofi washangilie Bwana Yesu. Tushangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ikiwa unaamini Mungu kwa ajili ya biashara fulani, anza kuitamka na uanze kuianzisha kwa maneno ya imani. Anza kujitamkia, anza kuumba kila ambacho unataka kiwe. Kila mtu aniangalie. Mtu mmoja akasema, a closed mouth is a closed destiny. Kinywa kilichofungwa ni hatima imefungwa. Mdomo uliopanuka na unaonena mambo makubwa ya imani ni hatima iliyofunguka. Ukinyamaza, ulimi una nguvu za kifo na mauti. Kuna vitu ambavyo havitatokea maishani mwako mpaka uanze kuvitangaza, uanze kuviita. Biblia inasema kilindi huita kilindi. Maana yake vitu vilivyo ndani sana vinaitwa na mtu aliye na undani wa kuitana. Haleluya. Zaburi kifungu cha pili mstari wa 7, Psalm chapter 2 verse 7. I will decree the decree of the Lord. Amen. I will decree the decree the Lord has said unto me, thou art my son, this day have I begotten thee. You need to understand this. Sons of the kingdom operate with decrees and declarations. Ukitaka kujua kesho yako vile itakuwa, chunguza maneno unayoyatamka. Ukianza kusema ninajua nitafikia hatima yangu, ninajua nitamaliza masomo yangu, ninajua nitakuwa mfanyabiashara mashuhuri, ninajua familia yangu itauona mkono wa Bwana. Nataka nikuambie, matamshi utakayoyatamka yataathiri matokeo ya kesho yako, upende usipende. Ukiwa mtu wa kuongea kinyume, utapata matokeo kinyume. Ukiwa mtu wa kuongea mambo mazuri, utapata matokeo mazuri. Leo hii anza safari ya kurejesha kesho yako nzuri. Anza safari ya kurudisha maisha mema kwa kutamka na ulimi wako. Mumetamkiwa sana na wahubiri na wachungaji, mkasahau mko na nguvu katika ulimi na kinywa chenu. Geukia aliye karibu mwambie, tumeombewa sana, tumetamkiwa sana, sasa ni wakati wetu wa kuanza kujitamkia. Yeah. Bwana asifiwe. Ikiwa unabarikiwa sema amen. Nataka nikufundishe what decrees does. Wakati ule unatamka, I want to share with you what decrees and declarations has to do with the life of a believer. Hii message nakupatia ichukue tu kwa imani na utaanza kuona matokeo siku ambazo si mbali kutoka sasa, kuanzia sasa na kuendelea. 1, decrees are like arrows of fire. Decrees are like arrows of fire. Wakati ule umeamuka, hali ni mbaya, you are receiving a negative report. Wakati ule umerudisha, Unasema, I know it shall be well. The Bible says, tell the righteous that it shall be well with him. Every moment you begin to decree and to declare, to restore and to recover your life and your peace. Every word you utter, it is like an arrow of fire.
Ni injili hauwafikii ama ni mimi sijakupata? Nataka nisikie
Amen. Sema maneno yangu ni kama mshale wa moto. Kwa hivyo mahali mshale unapitia na mahali wa mshale unafika ni msitu unachoma, maroho yanachomwa, laana zinachomwa, kila negative word inaangushwa na mshale wa moto ambao ni neno unalolitamka.
Nataka usikie hivi.
Decrees are laws enforced in the realm of the spirit through your mouth and tongue. Matamshi ya neno lako inakuwa ni sheria inayotungwa katika ulimwengu wako wa kiroho kupitia kinywa chako na ulimi wako.
Mimi leo nataka niwapatie unga ambao ni neno la Bwana. Ukikula unga utashiba.
Hallelujah. Nataka uanze kutamka. Begin to decree and begin to make some declarations over your life. Every decree, it becomes an enforced law. Ukisema sitakufa, inakuwa ni sheria ya kwamba hautakufa. Ukisema sitakaa kwa hii hali, inakuwa vile vile. Ukisema najua mwaka huu kabla hujaisha nitatoa ushuhuda, hiyo decree na hiyo tamko la imani inakuwa ni sheria.
Wakati ule sheria zinapopitishwa katika bunge, wabunge wakiamua kitu lazima rais akuja fanye nini? Aweke signature. Akiweka hiyo bill, akisign, inakuwa sheria.
Munatangaziwa kuanzia leo, hiyo sheria iliyopitishwa, rais ameweka saini, lazima mutii sheria, na yule ambaye hatatii sheria, haya ndiyo madhara. Nami nasema ya kwamba wewe kama mwana na mtoto wa ufalme, maneno ya kinywa chako ya imani yanafanyika sheria, na hiyo sheria inasimama katika ulimwengu wa kiroho.
Kutoka siku ya leo, badilisha maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe. What does a decree does, or what decrees do in our lives? Number 2,
decrees are words that shape your tomorrow and create the world you want to live. Maneno tunayoyatamka yanaumba kesho yako na yanakuumbia ulimwengu unaotaka kuishi.
Ningekuwa wewe ningesema amen.
I will repeat again. I want you to shout a big amen. Hallelujah. Decrees are words that shape your tomorrow and create the world you want to live. Kuna watu ambao wameamua, mimi kile nimepata kwetu nyumbani sitakubali kiingie kama historia katika maisha yangu. Kile ambacho nimepata kwa babu na nyanya sitakubali kirudiliwe katika uzao wangu. You make a decree and you declare.
Hai. Nataka uinue your right hand and say, from today I decree and I declare that my tomorrow and the world that I want to live in is going to be shaped by the words of faith
from my mouth. Hallelujah. Namba ya tatu, decrees introduces you to the invisible world of the spirit.
Hizi vitu Mungu alikuwa ananenea tu ninaandika.
Yaani maneno ya kutamka kwa imani, utakapoanza kutangazia maisha yako, Utaongea na ulimwengu usioonekana, na huo ulimwengu usioonekana utaweza kukutii, utafanya mambo ambayo yametokana na ulimwengu usioonekana, na hayo mambo yatatokea katika ulimwengu unaoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tutoe akili zetu nyumbani, turudi kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. What does decrees us to do? Decrees are constitution of the saints that governs their walk of faith with God. Wakati ule umekuwa mtu wa decree na kudeclare, unakuwa umetunga katiba itakayokupea mwongozo wa imani yako na Mungu. Kwa hivyo mzee na mama na kijana na mtu yeyote anayetamka maneno ya imani maishani ni mtu anayetembea na katiba ya watakatifu. Nayo hiyo katiba ni mwongozo wa kukuongoza kutembea maisha ya imani.
Na kitu cha mwisho,
Decrees are orders made by sons of the kingdom in the secret place of the mighty. Nasema matamshi ya imani, matangazo tunayotangaza kuhusu maisha yetu yanatangazwa na wana wa ufalme wa Mungu, na wanayatangazia wakiwa mahali pasiri pake aliye juu sana. Wachawi wanapokuroga kule nje, watu wanapokuwekea mitego uvuke, wanapokuombea kushuka maishani, wewe unaenda mahali pasiri pake Mungu aliye juu na unasema, ninajua nitakuwa kichwa wala sio mkia, nitakuwa juu wala sio chini. Daktari amesema, lakini neno lako Bwana ni katiba, ina nguvu na suluhisho la mwisho katika maisha ya mwanadamu. Natangaza kwa jina la Yesu, kama vile Daudi alivyosema, I shall not die but I shall live and declare the works of God in my generation. Unaweza kugeuza sheria ambazo zinakupinga za adui, watu waliokufunga, unaweza kujifungulia mahali pasiri. Mahali pasiri ni wapi? Ni mahali pa maombezi, ni mahali unajifungia moyoni mwako, in the closet of your heart, na unaanza conversation with the Father, na unaanza kutangaza ukiedit kile ambacho shetani amenena kinyume na wewe. Leo hii kwa jina la Yesu, there is going to be a spiritual editing. The Lord is going to edit your life. Wale watu wanaelewa na term kuedit, inamaanisha umeandika ujumbe, umeandika message, lakini unairudia, unaiedit. Your life is going to undergo an edit. Your finances are going to be edited. Mahali umekuwa na madeni, mahali umeshuka chini, mahali umezungukwa na unashindwa na kutoka, may the Lord edit the situation for you.
The Lord is going to visit us and he will give us good news. And the good news is you are going to recover all. Praise the name of the Lord. Listen to this. You can't fail in the decrees. Arise now, decree and declare. Huwezi ukafanya makosa ukakataa kutangaza na kunena mambo. Ikiwa wewe haujitamkii mambo, unajikosea.
Ukiamka asubuhi, jitabirie, tangazia siku yako, tangaza hiyo siku itakuwa namna gani. Ukianza safari, itangazie unataka iwe namna gani. Ukienda kwa ofisi, ukiwa kwa biashara, tangaza ni nini unataka kiwepo siku hiyo.
Maana inamaanisha kama hujatangaza, basi you shall live under the fate and the mercies of your enemies. Maana kuna adui ameamuka, akachukua kibuyu, akagonganisha chini, akaitana majina, akasema fulani wa fulani, hautafika mahali unataka kufika. Na wewe umeamuka na hujatangaza siku yako. Wewe umeamuka hujatangazia watoto wako. Umeamuka hujatangazia familia. You are making a big mistake. Every morning arise, decree and make declarations. Ukianza kitu, anza kwa kutangaza. Baba, najua ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Nimeingia kwa shamba, nimeanza kupanda mahindi, natangaza nitavuna mara zaidi ya 100 kama vile Isaka akiwa katika nchi ya Wagera. Usifanye vitu kwa kugesi, tamka tu, hata kama hali hairuhusu, tamka. Kitu cha mwisho, you shall make a recovery through seeking the Lord. Seeking. What is to seek? Kutafuta. Ambia aliye karibu, tafuta Mungu. Amen. Mungu anatafutwa aje? Mungu anatafutwa kwa siri ya moyo wa mwanadamu, kwa kuomba, kwa ibada, kwa kumsifu, kwa kumuomba, kwa kumwamini. Seek the Lord. Mufanye kwamba yeye ndiye nguzo ya maisha yako. Mufanye ya kwamba yeye ndiye center of the nerve of life, ya kwamba bila Mungu huwezi inua mguu na huwezi teremsha mguu chini ukitembea. Mtambue katika usingizi wako. Usingizi haujapatikana kwa sababu hauna stress. Usingizi umepatikana kwa sababu kuna Mungu unayemtambua. Maana anasema na mtalala kama watoto wadogo. Safari yako hautafanikiwa kwa bidii. Bidii ni nzuri, lakini Mungu akiwa ndani ukimtambua, mtafute. Tafuta Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah 30, chapter 30 verse 8, and David inquired of the Lord and said, shall I pursue the troop? Shall I overtake them? And God said to him, pursue, for you shall surely recover. You shall surely overtake them, and without fail recover all. Daudi alianza kwa kutafuta Mungu. Kuna wakati unafikanga mahali unapitia hali ngumu, na badala uulize Mungu unauliza wanadamu. Nao wanadamu kwa sababu sio Mungu wanakuvunja moyo, na ile suluhisho inakuwa si hakika. Bwana asifiwe. Listen. Deuteronomy chapter 4 verse 29. I am going to wind up. But if from there, from where? From where you are. You can only seek the Lord from where you are. Amen. Ukitembea, seek the Lord. While sitting down, seek the Lord. While on your journey, seek the Lord. While in your place of work, seek ye the Lord. Deuteronomy 4:29. But if from there you seek the Lord your God, you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul. Seeking the Lord involves two things: with all your heart and with all your soul. Utatafuta Mungu kwa moyo wako wote, si nusu na cha pili, na kwa nafsi yako yote. Sisikie amen. Ninasoma verse Deuteronomy 4:29. But if from there you seek the Lord your God, you'll find him if you seek him with all your heart and with all your soul. Jeremiah 29 verse 13, write down. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Leo hii nataka nikuambie, may the attention of your heart be changed.
Mungu tunapokuja kumtafuta anaangalia attention ya moyo wetu. Biblia inasema ukinitafuta na moyo wako wote. Maana wakati mwingine tunaleta moyo kanisani nusu na moyo mwingine unabaki kwa mahitaji na vitu tunavyovipitia.
Na hapo Mungu hatujamtafuta kabisa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu kutoka leo anza safari ya kutafuta Mungu na moyo wako wote. Yaani weka moyo wako wote kwa maombi. Weka moyo wako wote kwa kusoma neno lake. Ukiwa hata kwa biashara, weka moyo wako wote kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sikiza. In Matthew chapter 7 verse 7, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened for you. Biblia inasema tafuteni na mtapata, bisheni milango na mtafunguliwa. Kwa hivyo kuna kutafuta. You must be willing to seek the Lord.
Nataka niwaambie na ni discourage kitu kwa wapendwa.
Usipende sana kutabiriwa.
Maana anayekutabiria anaongea kutoka kwa source of information kwa Mungu wake ambaye amemtafuta. Umetafutiwa Mungu wa capital G na ukamkubali haraka, maana sio wewe umemtafuta Mungu na moyo wako, umetafutiwa na nabii. Kwa hivyo atakachokuambia utakimbia nacho, maana sio wewe uliyesikia, ni yeye amesikia. Lakini shida ni amesikia from what point of information?
Lakini ukiseek the Lord,
uamuke as a believer, useme leo nitaanza kutafuta Mungu. I want to seek God in my life. You seek God personally, you shall see him. Biblia isemi ukitafutiwa Mungu na pastor. Ukinitafuta mimi. Maana Mungu anataka a personal commitment to seek him.
Hai. Asifiwe Yesu. Tuanze kutafuta Mungu. Kila mtu atafuta nani? Mungu si wa pastor na Mungu si wa mhubiri fulani. God is not a preserve of some entities. Mungu ni Mungu wa wote wenye miili watakaomtafuta. Sikiza ya mwisho, First Chronicles chapter 16 verse 11. First Chronicles 16:11.
Seek the Lord and his strength. Seek his face continually. Biblia inasema mutafute Mungu.
Kila mtu aseme nitaanza kutafuta Mungu. Kama kuna mtu aongei, muulize kwa nini umenyamaza. Mwambie nitaanza kutafuta Mungu. Biblia inasema seek the Lord and his strength. Tafuta Mungu na nguvu zake. Seek his face continually. Tafuta uso wake kila wakati. Ya mwisho, Zaburi 14 mstari wa pili. Psalm 42, 14 verse 2. Psalm chapter 14 and verse number 2.
The Lord looked down from heaven.
Ambia aliye karibu, Mungu anaangalia hata sasa. Mbona tuongei? Unajua hiyo kuchoka, tunachoka haraka ndio inatusababisha tunakataa kutafuta uso wa Bwana. Tunachoka haraka sana. Amen.
The Bible says the Lord looked down from heaven upon the sons of men to see if there are any who understand, who seek after God. Lakini akapata hakuna. Mungu anaangalia, anachungulia kwa dirisha ya mbinguni, ni nani anamtafuta amumwagie neema na ushindi.
Lakini Mungu anaangalia wakati mwingine anapata tuko very busy ama tumechoka. Ya mwisho, Isaiah 55 verse 6 7. Nataka upende mahubiri yanayohusishwa na mistari ya Biblia. Just love the preachings based on the verse of the Bible. Isaiah 55 verse 6 and 7 inasema, seek the Lord
while he may be found,
call upon him while he is near. Ninajiuliza swali, kwa nini haya maandiko yaliandikwa? Kwa nini? Ati mutafute Mungu wakati anapopatikana.
Kwa hivyo kuna siku utataka kutafuta Mungu
hataonekana.
Ama situation will not allow. Kuna siku utaamka useme I want to fast 40 days, lakini hata kufast siku moja situation ikatae. Biblia inasema mutafute Bwana wakati ule anaweza patikana, mutafute wakati ako karibu.
Nataka tukapate kumwamini Bwana mchana wa leo. Tumwamini Bwana kwamba tuko katika barabara ya kurejeshewa.
We are on the road highway, we are on a highway of recovery. We are going to recover all. Inua mikono yako ukiwa mahali uko. I want to make a last prayer. I want to make a declaration prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you for your word. We thank you for the inspiration by your Holy Spirit. Thank you for warning and giving us counsel and directing us on the things that we ought to do. In the mighty name of the Lord, we are aware that we are on a highway to recovery. We shall recover all. That family will recover all. That brother and that sister will recover in the name of the Lord. Anything that has been taken by the enemy, anything that is in captivity, I decree an opening now in the name of Jesus. We are calling things that are not as though they are. In the name of Jesus of Nazareth, we decree and we declare, let the heavens open up now in Jesus' mighty name. Every sickness and every disease, we rebuke it in the name of the Lord. We command attacks of the enemy to be destroyed in the name of Jesus. We lose the power of healing. We lose the power of healing in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
God bless you, them that have followed us. Thank you for your time and thank you for your commitment. May the Lord God bless you. In Jesus' name. Amen.